Mimi kwa majina naitwa Mwinjilisti Freddy Shirima, nimefanya kazi ya utumishi zaidi ya miaka 20. Tupigie Yesu makofi. Tumekuja mahali hapa Bunju mpendelewa, tunataka tutembee Tanzania nzima. Kesho tutakuwa Bunju, mpigie Yesu makofi. Tunatembea kila mtaa, na nataka nikupe siri moja kubwa kwamba Biblia inasema kwamba tazama, Yesu anabisha mlangoni. Yoyote atakayefungua moyo wake ni zaidi ya miezi 6. Tunapita kila sehemu, kwenye masoko, mabarabarani. Ujue kwamba unavyoona tunahubiri injili kiasi hichi kwa namna hii kwamba Yesu anakaribia kurudi. Mpigie Yesu makofi. Hatukuja mahali hapa kucheza au kuangusha dhehebu la mtu yote, hapana. Tumekuja kuambia kwamba Yesu anakupenda. Yesu ni yule yule jana na leo na hata milele. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Kwa tumekuja mahali hapa jioni ya leo kuzindua hizi kampeni. Tutazunguka maeneo yote Dar es Salaam nzima. Tutatoka Dar es Salaam, tutakwenda Arusha, tutakwenda Kilwa, tutakwenda kila mahali. Kazi hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Watanzania mlioko kwenye viwanja hivi mwelewe. Wewe unaniangalia kwenye mtandao saa hii na muda huu.
Ndio.
Muda umekwisha. Sema muda umekwisha.
Yes. Muda umekwisha.
Yesu anakaribia kurudi.
Yesu anakaribia kurudi.
Kama ulikuwa unacheza na dhambi acha. Kama ulikuwa unacheza na uchawi acha. Kama ulikuwa unacheza na nguvu za giza, hii ni neema Mungu imewajilia jioni ya mahali hapa ya kwamba tunazindua kampeni hizi za injili za umisheni kwa mtaa kwa mtaa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Yesu akainuliwe kwenye taifa la Tanzania.
Amen.
Vigelegele kwa Yesu.
Makofi na
Sana. Naomba watumishi wa Mungu tusogee hapa mbele na muda huu. Samani uelewe, mimi sikupa kulazimisha uelewe, lakini ukweli Biblia inasema kwamba tazama, anabisha ndani ya maisha yako, anagusa, anagonga ndani ya yako. Ukifungua moyo wako jioni ya leo, anakuja anakuishi na wewe milele. Dhamini juu. Sema Baba kwa jina la Yesu. Sema Baba kwa jina la Yesu, nimesikia neno lako jioni ya leo. Nakubali jioni ya leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha kuzimu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo na kuendelea, ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ewe Yesu, ninajuta jioni ya leo kwa kufanya dhambi, ninatoa machozi, nimefanya maovu, sina nguvu yoyote ya kunibadilisha maisha yangu. Ewe Yesu, nataka nguvu kutoka juu, msamaha wa dhambi kutoka juu. Ewe Yesu, unioshe jioni ya leo, ninakubali unisamehe dhambi zangu zote. Siwezi kuacha dhambi pasipo msaada wako, pasipo nguvu zako. Ewe Yesu, ninakuomba leo ukawe Bwana na Mwokozi wangu. Ewe Yesu, sielewi baada ya hapa nini kitatokea. Jioni ya leo na kukubali Yesu, sitaona aibu mbele za watu hawa, sitaona aibu. Ulisema Yesu, yoyote atakayekuonea aibu mbele za watu na siku ya mwisho utamwonea aibu. Ewe Yesu, ninakubali leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hebu naomba kama unataka tujiondoke kwenye hivi viwanja, unahitaji maombi ya familia, unahitaji maombi ya kazi zako. Tumekuja mahali hapa kuhubiri upendo wa Yesu. Tumekuja mahali hapa kukuambia kwamba iko nguvu inaweza kubadilisha maisha yako. Hatukuja kwenye kuleta mambo ya kawaida mahali hapa. Popote unapotusikia usahihi, huko kwenye mitandao, leo tumezindua. Naomba watumishi wa Mungu tusogee, muweze kuwasaidia watu. Viongozi na wachungaji mwasaidie watu hapa. Sogea, usione aibu. Usione aibu, sogea. Sogea, usione aibu, usione aibu. Usione aibu. Usione aibu, usione aibu, sogea. Sikiliza nikueleze, mimi zamani nilikuwa ni mtenda dhambi. Nilikuwa sifai. Baada ya kukubali ile nguvu inaweza kubadilisha kutoka juu, Ni nguvu ya Mungu peke yako. Uchawi hauwezi. Mila zimeshindwa kubadilisha watu. Dini haina nguvu ya kubadilisha watu. Lakini uko upendo wa Yesu ambayo tumekuletea jioni ya mahali hapa, ambao unaweza kubadilisha maisha yako. Tumpigie Yesu makofi. Hebu sema Bwana Yesu, upendo wako pekee wenye nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Hebu naomba shusha mtu kidogo. Shusha mtu kidogo. Haleluya. Shusha mtu kidogo. Bandika mikono kwenye moyo wako. Sema Bwana Yesu, ni nguvu yako pekee inaweza kubadilisha maisha yangu. Nimezunguka vya kutosha. Jioni ya leo umeleta upendo wako mahali hapa, upendo wa Mungu mwenyewe unaweza kubadilisha maisha na kuniosha kabisa na udhalimu wote. Roho Mtakatifu, jioni ya leo thibitisha maisha yangu, yapige muhuri ya kwamba ya kale yamekwisha, yamebaki maisha mapya. Ninachohitaji jioni ya leo sio nguvu ya mwanadamu, ni nguvu ya Mungu yenye uwezo wa kubadilisha maisha ya watu. Nahitaji ile neema ya uzima milele. Ndiyo huu, watu wamjue Yesu. Uzima milele ndio huu, watu wamjue Yesu, waache dhambi, waache uchawi, waache uovu. Roho Mtakatifu, jioni ya leo shuka mahali hapa kwa moto na kamba za mauti, minyororo ya kuzimu ikatike. Inua mikono yako juu. Wachungaji, naomba mweke mikono juu yao. Wachungaji, weka mikono juu yao. Weka mikono juu yao. Father, in the name of Jesus, pokea nguvu ya uzima katika jina. Pokea msamaha wa Mungu katika, pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Funguka wewe katika jina la Yesu. Funguka wewe katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, Baba, namfungua kamba za mauti katika kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Katika kwa jina la Yesu Kristo. Katika kwa jina la Yesu Kristo. Katika kwa jina la Yesu Kristo. Binti yangu, inua mikono juu. Sikiliza. Umeumizwa sana wewe. Hebu mwambie abadilishe ile mic. Anzoli. No, badilisha.